Ifahamike, majini wana taratibu zao na wanadamu wana taratibu zao za kimiamalati, za ibada na kila kitu kama Allah alivyoumba. Ndugu yangu, usipokee mafundisho ya hovyo. Ndugu yangu, usiingie katika mafundisho ya hovyo. Hukusoma, watu wanaweza wakatumia madhaifu ya kutokuwa na elimu, basi wakakuingiza katika mitihani ambayo ni mitihani ambayo ina maslahi machache ya kidunia, ukaenda kuingia katika moto wa Jahannam, fanaudhu billahi midhalika. Ndugu yangu, ninakufumbua macho. Kuna baadhi ya majini wamevuka mipaka, ndio ambao wanaweza wakatumiwa katika kuwaletea watu vipato, wanakwenda kuvunja huko katika mabenki, wanakwenda kuwaibia watu hela kwa njia za chuma ulete, wanakwenda kufanya mambo ambayo yasiyofaa, sawa, ili waweze kumnufaisha mtu. Usiingie kwenye tamaa hiyo, ndugu yangu. Jini hana urafiki na mtu, hata huyo huyo anayemtumia. Mwisho wa siku ni kuingia kwenye kufuru, mwisho wa siku ni kupata madhara makubwa. Kama sio yeye, basi ni kizazi chake. Msiingie katika elimu za hovyo hovyo, elimu ambazo hazina kichwa wala miguu, sawa. Ndugu yangu, jini unapomtuma kwamba akuletee mali, unapomfanyia taratibu akuletee mali, hana urafiki na wewe, na yeye anajua kuna kitu atanufaika kupitia kwako. Huo ndio ukweli, tusirairai maneno, sawa. Tusibumbebumbe maneno ya kuongopea watu, ya kuambia watu vitu vya unafiki na uongo, hiyo haifai. Kwa hivyo ndugu yangu, leo nimependa nikuambie.